Yes, hii ni Wasafi Media kutoka hapa mkoani Geita. Mimi naitwa Edson Mtanga, ambapo leo mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amewataka madereva pamoja na wamiliki wa malori makubwa wa hapa mkoani Geita na mikoa mingine jirani na Geita kuhakikisha wanafuata sheria za ubebaji wa mizigo barabarani ili kuendelea kuzitunza barabara zetu ambazo serikali inatumia gharama kubwa kuzitengeneza pamoja na kuzirekebisha pale ambapo zinaharibika. Mkuu wa mkoa ameyasema hayo leo wakati wa utoaji wa elimu wa usafirishaji juu ya sheria ya udhibiti wa uzito wa magari ya Afrika Mashariki ya mwaka 2006 na kanuni zake za mwaka 2018, ambapo pia hakusita kuwatahadharisha madereva pamoja na wamiliki kwa serikali itachukua hatua kali za kisheria kwa wale madereva ambao kwa makusudi wataongeza mizigo yao kwenye malori na kusababisha barabara kuharibika.
Ni matarajio yangu pia baada ya mkutano huu wa leo wote mtakuwa walinzi wazuri wa barabara zetu. Tumesema tunajua gharama ni barabara ni gharama kubwa sana katika ujenzi, na inawezekana tunachukua kati ya wizara zinazochukua fedha nyingi za nchi kwa sababu ya kujenga miundombinu hii ya barabara. Lengo la serikali, miundombinu hii ikijengwa ina muda wake wa kudumu. Kuna barabara tunaambiwa zinadumu miaka 20 kutokana na zilivyojengwa, nyingine 50. Kwa ni lengo la serikali, tukisema miaka 50, maanake tutajipanga kujenga barabara hiyo tena baada ya miaka 50. Lakini kama sisi tusipofuata sheria hii vizuri, tukapita na magari yamezidi uzito kwenye sehemu hizo, manake lengo hili la serikali halitatimia, kwa sababu barabara zitaharibika kabla muda uliotarajiwa na kusababishia hasara, lakini pia tutaingia kwenye gharama ambazo ni nje ya wakati wake. Kwa hiyo nitegemee nyie wote leo tunaopata mafunzo tuwe watekelezaji wazuri, lakini walinzi na wazalendo wazuri wa nchi yetu. Hatutegemei Watanzania leo tunaokuwa hapa leo, unaenda kubeba mzigo, ufika karibu na mzani, unapunguza mzigo, unaweka pembeni, unapeleka kwenye gari ndogo, baada ya kupita mzani unaujaza tena, wakati unajua madhara ya kufanya hivyo ni uharibifu mkubwa wa barabara ambao unagharimu gharama hela kubwa sana na nyingi sana za nchi yetu. Sisi tuna utashi. Nitoe wito kwenu madereva wote na wasafirishaji wote, sheria hizo zimeweka, lakini utashi wetu ndio kitu muhimu katika kutekeleza sheria. Sheria ni makaratasi, lakini tukitekeleza ni kwa faida ya Watanzania wote. Wote tutunze fedha Tanzania wote kwa gharama ya kodi za Watanzania wengine. Jambo hilo haliruhusiwi na hatutalivumilia, na tutaendelea kusimamia sheria kwa wale ambao pamoja na maelekezo yote haya bado wataendelea kuvunja sheria.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mafunzo haya washiriki watapata fursa ya kujadiliana juu ya sheria hii, kuuliza maswali pamoja na kutoa maoni mbalimbali ambayo tunaamini ni kwa maslahi mapana ya maendeleo ya nchi yetu. Aidha, uelewa pamoja wa sheria hii utatusaidia sote kufanya miundombinu ya barabara kuwa bora na kudumu kwa kipindi kilichokusudiwa, na hivyo kuendelea kuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tusipodhibiti uzito wa magari, kwa sababu ndio kimekuwa chanzo kikubwa cha uharibifu wa barabara zetu, kwa hiyo hatuwezi kufikia yale malengo ya barabara ambazo tunakuwa tumezijenga kwa gharama kubwa.
Kwa jina naitwa Mhandisi Leonard Sauko kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Nipo kitengo cha usalama na mazingira kinachosimamia mizani. Tuko Geita kwa sababu ya kuelimisha watumiaji wa barabara hasa wenye malori, mabasi, magari kuanzia tani 3.5. Na tuko hapa kwa ajili ya kufanya hiyo elimu ili tuwe na uelewa wa pamoja na kuzilinda barabara zetu kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba barabara zimekuwa zikiharibika kutokana na kuzidishwa kwa uzito. Na gharama zinazotumika kutengeneza barabara inategemea na barabara imeharibika kwa kiwango gani. Kwa hiyo kila utengenezaji mpya wa barabara ni sio chini ya bilioni 1 kwenda mbele na haipungui kwa kilomita. Na sasa sisi tuko hapa kutoa elimu ili kuzilinda hizo barabara, tusitumie matengenezo makubwa na kutengeneza upya barabara zetu.
Naitwa Haidi Hassan Fereji, ni mwenyekiti wa stendi kuu ya mabasi Geita, na tunaweza kutoa pongezi na shukrani kwa semina hii iliyofanyika leo, kwani imekuwa ni nzuri kwetu sisi kwa sababu kuna baadhi ya sheria kimsingi tulikuwa hatuzijui.
Lakini baada ya waseminishaji kuanza kutoa semina zao hapa, nafikiri kuna sheria nyingi tumezijua na tumepata faida kubwa ambayo kimsingi tutakwenda kuitumia sasa wakati tutakapokuwa tunakwenda kufanya kazi zetu na utekelezaji wa kazi zetu. Sheria ya changamoto ilikuwa ni kuhusu hizi namna ya uzito wa magari. Kwa mfano kama mhamasishaji pale amesema kuwa XL moja inakuwa na uwezo wa tani 8 kwenye basi ile ya mbele, lakini ya nyuma wakaipa tani 10. Kwa hiyo kimsingi hivi sasa hatutakuwa tunahangaika tena kwenye mizani, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba nikiweka mzigo wangu huu na abiria hawa sitakuwa na matatizo na kusababisha usumbufu kwa viongozi au wahusika wa TANROADS.